Intro hiyo inatosha kutambulisha ukubwa wa wazito nilionao hapa leo katika makochi yetu.
Cause
Na hii ni show ya kwanza kabisa, episode 1 ya SNS and Wanene Special. Na wageni wetu hapa ni watu wazito kama nilivyosema, Ben Pol pamoja na Barnaba.
Barnaba.
Au vipi?
Ndio.
Watu sio wazito, lakini tuna push vitu viwe vizito zaidi.
Vitu vizito.
Au sio?
Yeah.
Yeah, naona mionekano inazidi kuwa tofauti. No, Barnaba, muonekano wako bado uko vile vile kwa muda mrefu, lakini Ben Pol ulikuwa na uwanja wa taifa kichwani. Sasa hivi tunaona una kimzuzu hicho.
And another thing, nili expect kwamba angekuja na shati lake kwa sababu una shati ambalo lina trend alilivaa I think few days ago, eh? Nilitegemea leo ungekuja nalo.
Lile shati nataka nilipige mnada lile shati.
La kuchana chana.
Limekiki sana.
Liingia kwenye auction.
Lingie kwenye auction.
Mpaka nimeona kuna watu wanapost, "Oh, Ben Pol anahitaji msaada." I was like, seriously?
Ni moja ya fashion pia tunaweza tukafungua.
Lakini iko safi, iko safi sana.
Ni fashion, lakini pia nachangamsha bongo za watu kuhusu kufikiria tofauti kwenye kitu chochote. Hamna kitu kidogo. Yaani hakuna jambo dogo na kubwa. Mambo yote yanatakiwa kufikiriwa kitofauti, kibunifu, kinjia tofauti na mazoea.
Tunaweza kusema wewe ni trendsetter. Kuna siku ule mtindo wa kupiga rangi nywele walifululiza Alikiba, Ommy Dimpoz na wengine, na ukumbuka ukaweka post ukasema trendsetter, Vimani pia.
Yeah, V9 trendsetter.
Are you a trendsetter?
Yeah. I feel like a trendsetter. Of course watu walikuwa wanapaka rangi, lakini sio rangi tofauti na zile za gold, ile bleach ya kawaida ambayo ilikuwa imezoeleka. Lakini watu walikuwa hawajaanza kufikiria kupaka rangi tofauti na ile.
Wow.
Lakini rangi zipo mjini siku nyingi. Lakini baada ya mimi kuweka ile, watu wameanza kufikiria, okay, ngoja mimi nitafute orange, mimi ngoja nitafute red, ngoja. So yeah, na nime set trend.
Lakini kwa swala la shati I think ndo msanii wa kwanza kufanya kile kitu. Bongo bongo.
Bahati mbaya unajua sijaona hilo shati mzee.
Lina trend sana hilo shati. Lina trend sana shati moja.
Black fulani imechanwa hivi.
Shati kuukuu.
Oh, nimekumbuka uliingia nao kwenye XXL, eh?
Yeah.
Yeah. Ndio ununua vile ama ulichana lile?
Ile shati sijalichana, ile shati ni kuukuu.
Okay.
Unajua kitu kikuukuu, ile shati lina kama miaka 5.
And by the way tumeona vitu kama vile wanafanya watu kama kina Kanye West. Unajua mpaka Kanye West zile nguo zake alizotoa, yeah, style alizotoa.
Lakini ile ni nguo zake zile za Kanye. Yeah.
Sasa zile za Kanye ni nguo mpya, yani ni nguo mpya iliyochanika.
Yes, yeah.
Mimi ya kwangu ni nguo kuukuu iliyochanika kwa sababu ya ukuukuu wake.
Yeah, lakini ile kuku ile. Okay.
Kwa hiyo yeah.
So ni wazo ambalo ulikuwa nalo kichwani tu ilikuja, kuna mtu alikushauri ufanye kile kitu.
Siku 3 au 4 kabla ya interview nilikuwa nafikiria nivae nini. Nimeenda kwenye maduka ya mjini hapa natafuta nguo. Nikarudi home nikaangalia, nikasema ngoja nitafute shati nzuri, kitu kizuri nivae. Alafu nikasema haya mambo ya mazoea.
Okay.
Unajua, nikasema haya mambo ya mazoea, kusema kwamba kwa hiyo okay, lazima nivae nionekane muonekano fulani ambao ndo tunauita kupendeza. Lazima niwaze tu hivyo na mimi. Ngoja nitafute nguo yangu kuukuu kabisa ambayo pengine machoni mtu anaweza asiipende. Nataka nivae hiyo just to be different. Just kuondokana tu na mazoea.
Ulitisha sana mzee. Barnaba, Rasta umekuwa nazo kwa muda mzee. Gharama ya kuzitunza hizo sio kubwa sana.
Kubwa kiasi chake, chochote kama tulisema poa, hakuna kitu kidogo wala hakuna kitu kikubwa.
Yeah.
It depend na mazoea kama watu ambavyo wameweka. Unajua namna unavyokitreat kitu chako, unavyokiendesha ndio kitakavyochukuliwa kwenye udogo au kwenye ukubwa. Kwa hiyo za kwangu ni dread za muda mrefu sana, tangu zinaonekana zikianza kidogo kama kipilipili, zimekuwa na zinazidi kuonekana ziko standard now.
Yeah.
Kibaya zaidi ni kama shamba la mchicha, kila siku zinastawi. Yaani ukiziona dread zangu unaona ziko smart, zina matunzo. Huko kuna ukubwa wa gharama yake ndani yake, kwa sababu kuzitunza kila siku zisinuke, ziwe zinang'ara, lakini zipo kwenye grade yake vizuri, ziwe kama mafuta yake soft soft, lakini zinivae sasa na kunipendeza inavyotakiwa, kuziroli muda mwingine kama unavyoona. Kwa hiyo sio kitu kidogo, afu ni muda mrefu niko nazo.
Yeah.
So kuna time unazifungua kwa sababu naona muda mwingi una kama zimefungua hiyo style na kuona nayo muda mwingi.
Ni gharama, ndio maana mimi nimenyoa upara.
So sikia vimvua kumbe ni gharama.
Ni gharama, ndio maana nimenyoa upara. Nimenyoa upara kwa mengi.
Nikiweka dau gani hapo mezani unyoe utakubali?
Sasa hapo ni mambo ya chemba.
Okay, tutaongea.
Kwa sababu inabidi uniambie ni kwa nini kwanza, yani kwa sababu uwe una sababu kwanza kutaka kunyoa mpaka umeweka hilo dawa.
Negotiable lakini.
Yeah, sija kukuta Ben Pol kwa sababu Ben Pol kati ya nywele rangi.
Mapovu ya Insta yakamfanya anyoe.
Ya kali mengi mengi.
Ni kweli?
Mapovu hapana, mapovu ni vitu vya kawaida. Mapovu ni vitu vya kawaida kwenye misimamo ya mtu binafsi. Unajua kila kitu ni maamuzi. Kama nimepanga vitu vangu afu unaletea mapovu, yani utabaki nayo tu. Mimi ndo nishaamua hivyo.
Au mute comments kabisa.
Ya nini ni mute? Kwa sababu I own myself.
Yeah.
Instagram ni ya kwangu. Unajua vitu kama simu ni vitu personal vya mtu. Ndio maana hata Instagram wana akili waliweka password, kila mtu ana own email address yake.
Yeah.
Kwa nini hakusema password tunatumia moja? Kwa hiyo yule aliyetukana au aliyetoka povu ndio matumizi ya bando yake imeishia pale.
Okay.
Kuna mimi ambaye nimeamua kupost matumizi yangu yalikuwa yameishia hapo. Kwa hiyo tunachuana, kila mtu ametumia bando lake anavyoona sawa.
Na ushawahi labda ukerekwa na mtu mpaka ukajifeel kumjibu vibaya shabiki?
Unajua kukanusha habari siku nyingi, mara nyingi kukanusha habari ndio habari. So sometimes kukaa kimya tayari ni jibu tosha kwa ule mtu ambaye amekukera, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Na kutukana au kupata maneno mabaya na comments mbaya kwa msanii kwenye mitandao ya kijamii ni moja ya maisha ya sanaa. Kwa hiyo usitegemee kuwa kupata comments nzuri mara nyingi kila siku, lazima uzipate. Na kwangu mimi ni moja ya darasa na ni motivate sana kuendelea kufanya vizuri, na nazipenda sana. Na mara nyingi ikipita hata mwezi mzima sijapata comment ya mtu kuni crush na jiona kama nina kasoro.
Unanikumbusha story moja, lecturer wangu alikuwa ananiambia kwamba kule Tarime kule kwa Kuria, usipompiga mwanamke anaona sometimes ni bora achukue jiwe mpige hivi. Kwa hiyo ni kama wewe usipotukanwa basi ni kama vile siku haziendi vizuri.
No, yani wanasema you can be perfect 100% because nobody's perfect,
Yeah.
Yeah, sure.
eh? Lakini ni sasa na watu wazima. Mzee wangu, baba yangu, nakumbuka alikuwa ananiambia kauli moja, kijana wote ambaye yuko strong na mwenye kupenda mapambano kwenye maisha anapokea maumivu, anapokeaga mitihani, akimbii mitihani, akimbii changamoto.
Yeah, sawa.
So changamoto zikija inabidi uzikumbatie, alafu uangalie namna gani ya kuziachilia na kuchanganua. Hutakiwi kukimbia majukumu. So matusi kwenye mitandao ya kijamii ni moja ya jukumu la sanaa tunafanya. Inabidi tupambane nayo. Kwa hiyo
Okay, nimeongea swala la Ben Pol kuhusiana na swala la kunyoa nywele zake na nikagusia swala la mapovu ya Instagram.
Yeah.
Of course mimi napenda sana kusoma comments za Instagram especially
Anachungulia sana jamaa.
ukiposti kitu ambacho kinakuwa kina make sense kwenye jamii au whatever.
sure.
Huwaga napenda sana kuangalia comments.
Sure.
So nikapita pale nikajua labda mapovu ya Instagram ndio yanapelekea leo tunakuona una
Anapiga dongo.
Nimenyoma.
dongo kama mimi hapa.
Na yani kuna video moja nilipost siku ile nilinyoa upara tu. Yani kwa sababu mimi napenda sana maisha yasiwe too serious.
Yeah.
Unajua vitu vikiwa serious sana, yani da maisha yatakuwa magumu sana. Kwa hiyo nilivyonyoa huu upara, mimi nilikuwa nasoma comments zote. Unajua wakati niko na nywele za kijani, kuna watu wanasema ah, umependeza, fresh, kitu tofauti na nini. Unajua nilipokuja kurudisha black, watu wakasema ah, bora hivyo. Wengine sasa bora hivyo, aise ulikuwa unaniudhi na zile nywele za kijani. Umeona? Wengine wanasema mbona umetoa kijani, ulikuwa ushaanza kuset trend, ishakuwa imemeka statement nini, mbona umetoa tena? Sasa mimi nikaona kwamba ngoja ninyoe upara kwa sababu mnanichanganya. So wengine wanasema black, wengine wanasema green, basi mimi nawakomoa wote, wote tukose.
Tukose wote. I love that.
So it's like kama fun, yani na enjoy it.
Okay.
Nikisoma comments negative, positive, na enjoy it, yani it's life.
It's all good.
Yeah.
So, Ben Pol una kazi mpya sasa hivi by the way. Zai.
Yeah, fine, yeah.
Yeah.
Umemweka mnyama Kiss Daniel mle ndani.
It's done, yeah. Yeah.
Au sio?
Yeah.
Na hii ni kama ni track ya tatu huko na Nigeria.
Yeah.
Chidinma, hizi of course ni Mghana, ni Nigeria anafanya kazi Ghana.
Yeah.
Si ndio?
Ni Nigeria.
Yeah.
Nigeria.
Ni Nigeria lakini anafanya kazi Ghana.
Yeah.
Something like that.
Yeah.
Why Nigerians kama vile unapendelea sana?
Mimi ninavyofanya nao kazi washikaji, nakuwa sipangi, sisemi kwamba sasa hivi nataka kufanya Nigeria tu.
Oh.
Washikaji ni wengi sana, tunaongea nao kwenye simu, kwenye WhatsApp, ma DM wapi, wengi sana. Umeona? Lakini kinachotokea ukirekodi wimbo unaona hapa fulani. Yaani mtu anakuja tu ana click tu. Au labda umechukua ile demo unasikiliza, afu muda huo mtu kakutext. Umeona, yo vipi? Tanzania vipi huko? Ah, unaanza hivi ngoma natoka kuchukua leo.
Okay.
Jamaa, unaanza kumfikiria, unakuja unamtumia. Ah, hii noma sana, hii noma sana. Ngoja niandike, unazungumzia nini huko? Unaona? Yaani inakuwa sio kama unapanga yani.
Okay.
Mimi huwaga mara nyingi sipangi. Vibe tu ndio inani drive kusema kwamba katika washikaji unaochat nao huyu anaweza kukaa.
Of course ni kitu kizuri na nilikuwa naangalia interview moja hapa To Ranking.
Yeah.
Ndio maana nashangaa anaposema na chat na wasanii wa Nigeria and then wana appreciate kazi za Bongo na nini.
Pato alisema kwamba Nigeria na zaidi ya wasanii milioni 1 wasanii walioko Nigeria.
Watu wanataka watoke hao.
Ehe, umeona sasa kwa wasanii wa kwetu kupata airtime kule inakuwa ni shida kidogo.
Yeah.
So it's a big thing.
Yeah, kuamini unapitia mgongo wa wenyewe mwenyewe mwenyewe kwenda ni kama pagumu vile, au sio?
Yeah. Yeah, kweli.
Kwa Barnaba na tulikuwa tunaongea hapo kabla kwamba sasa hivi Bongo ukikaa miezi 3, kaa miezi 6 ni kama mwaka mzima, yani ukimya. So unakumbuka mara ya mwisho ngoma ambayo yako mwenyewe ngoma na Aslay.
That's like
Kwa hiyo kwa tafsiri ya muziki sasa hivi tayari naona kama vile umekuwa kimya. Kwa nini?
Na vitu vingi nafanya, na hata nilivyokuwa nazungumza na Ben Pol pale mwanzo, alikuwa anakuambia mbeleni naye anahitaji kuchukua likizo. Sio kwa ubaya tunachukua hizo likizo. Kuna muda unakuta tunafanya vitu vingi sana, na kuna bahati mbaya, bahati nzuri, wasanii wote ni wazuri. Sisi mimi naamini wote tu, kwa sababu kila mtu ana empire yake na ana tafsiri yake ya muziki wake, ana kitu chake. Hatuwezi kufanana, kwa kila mtu ana maamuzi yake kufanya, lakini kuna wale wanamuziki, kuna zile rule za wanamuziki ambao unaona kabisa nyimbo zao au muziki wao una uhai wa kusucceed muda mrefu kidogo. Na kwa bahati nzuri pia mimi na bahati kupeleka nyimbo moja inaweza kukaa kidogo muda mrefu. Even hata Ben Pol kama unaona, na wasanii wengine wengi tu wakipeleka, kuna wale wasanii ambao kwa sababu akipeleka nyimbo inakaa, inaweza kusurvive hata miezi miwili, miezi mitatu, mingine mpaka mwaka.
Yeah.
Zamani ilikuwa iko hivyo, lakini siku hizi unajua kwa rotation na mfumo ulivyobadilika, kama miezi 6 ni mingi sana. Kwa mimi nimechukua gap kidogo kwa sababu nilikuwa namaliza albamu yangu Gold, lakini pia niko na maandalizi ya kazi zingine mpya. Nilikuwa najaribu pia kuweka maandalizi ya kufanya production nzuri na utofauti. Kama unavyoona game imekuwa na changamoto sana, lakini nimekwenda break kwa maana kuna muda nafikiri inafika time msanii huwezi kuona mshabiki kama amechoka kukuona sana wala kukusikia ukiongea sana, lakini kihalali inabidi ujifanye umechokwa ili uwe mpya pia saa zingine. Sio kwa maana mbaya kama huna kitu, utaweza kuwa na vitu, lakini ni vizuri pia kama ukaacha gap kidogo, vitu vingine vitakuwa vinapita. Na kwa mfano ukiangalia hapo katikati tumepata chipukizi wengi sana. Generation ya kizazi cha muziki wa Bongo Flava imeongezeka, tumepata mazao mengine mapya. Na sometimes kama sisi wakubwa sometimes tunaiona hiyo. So tunapokaga gap miezi mitatu, miezi minne, sio tu kwa sababu tunajipanga, lakini pia tunaachaga nafasi vitu vingine vipate nafasi, lakini pia ni muda mzuri wa sisi kujitafsiri na kukusanya nguvu nyingine mpya, kwa sababu tayari tushatengeneza beliefs. Na ubaya wa kutengeneza beliefs kwa watu wengi kama mkubwa lazima ufanye hiyo kazi pia inakuja iwe kubwa.
Hiyo kubwa.
Na ubaya wake pia tunatengenezaga vitu vikubwa, kwa vinatuadhibu kutafuta vikubwa zaidi extra pale tulifanya.
Yeah.
Kwa nafikiri ni mtihani pekee ambao
well, na vipi kuhusiana na, kwa sababu kuna mtazamo wa wasanii wengi wanakuwa when it comes, unaona kuna vitu vina trend ambavyo whether ni nje ya muziki, yani kikis, unajua wengi wanakuwa waoga sana kutoa ngoma.
Yeah.
Na toka umetoa ngoma na Slay, ile wimbo wako ambao unaitwa Ngoma, kuna vitu vingi vimetokea sana hapa katikati. Vitu vingi sana.
Kama unaachia ngoma muda huu babu, uogopi?
Yeah, haiwezi kufika popote.
Kuna kiki imetokea kati.
Yeah. Hilo likoje?
Yeah.
binafsi yangu hivi hata Ben Pol najua. Sidhani kama sisi muziki wetu unaongozwa sana na kiki. Of course kuna tofauti ya maarufu na superstar. Maarufu ana extra noise nyingi sana tofauti na kile anachokifanya. Superstar yuko super out of product mpaka inside kwenye product. Tayari ni superstar, maana yake super cream kuanzia muziki, appearance, presence yeye mwenyewe, na ndio tunaita hiyo belief sasa, uaminisho kwa jamii inamsikiliza. Kwa hiyo bahati mbaya, bahati nzuri, mimi napenda na kuzungumza mimi na mwenzangu kwa sababu Ben Pol ni mtu ambaye tupo naye muda mrefu sana.
By the way, alisema ni chao, ulikuwa chawa.
Nilikuwa chawa wake man.
Yani sisi ni machawa.
Nilikuwa chawa wake.
Tutaingia ndani hapo tuweze kujua ulikuwaje chawa, okay?
Kwa hiyo mwenyewe pia nakumbuka somo moja la muziki kwa tukisoma darasani, anamwambia muziki tunaofanya una uhai kuliko vitu vingine vyenye uhai nyuma ya muziki. Kwa hiyo muziki wenyewe tu ni una nguvu kuliko vitu vingine vyote. Kwa hiyo kama unafanya muziki mzuri tayari ni kiki tosha kuliko extra hiyo vitu vingine. Alafu ziko kiki tunaweza tukafanya zika benefits na hicho kitu tunachokifanya, it depend na product tunaotoa muda huo. Lakini kuna wale watu ambao wanaona kabisa wako, yani kiki inakuwa ni nyingine, alafu unachokuja kukiona ni kingine.
Yeah, ukubwa wa kiki na kazi tofauti.
Lakini pia why pia sisi hatupendi kufanya sana hivyo vitu. Kuna madhara makubwa sana katikati hapa yalitokea kwa wasanii baadhi, sio hatuwezi kuwataja, lakini ni somo sana pia. Matayarisho ya kumtengeneza mshabiki ku expect kazi nzuri yanakuwa ni makubwa zaidi kuliko ukubwa kinachokuja. So tukajikuta tumepoteza trust ya watu wengi sana hapo katikati.
Uaminifu kwa umepotea kwa mashabiki. Kwa hata sisi ambao tuna beliefs ya kile tunachokifanya automatically tunaonekana sisi hata tukifanya matayarisho ya ukweli yanaonekana kama nao watakuwa wale.
Na ndio ilivyo sasa hivi unajua.
So ni vizuri sisi tukabaki kwenye ile line yetu ya kwamba okay, muziki mzuri tu. Kama umeona Ben Pol ametoa Zai, haikuwa na vitu vingi, ameenda tu. Sikuona hata nimeona teaser coming soon siku mbili, siku ya tatu naona ile track, na saa nyingine namuonaga tatu ile teaser. Unaamka tu unakuta brand new song imetoka iko YouTube. Hiyo ndio sifa ya mwanamuziki ambaye yuko ana uhai na muziki wake tayari una uhai. Kwa sidhani kama kunahitaji hizo extra noise. Kuna tofauti ya maarufu superstar. Maarufu anatumia nguvu nyingi ya extra, nguvu nyingi nyingine zaidi ya kile anachokifanya, tofauti na yule superstar mwenye nguvu ya kile anachokifanya. Kwa hiyo hapo ni kuchoose two option, unataka nini? Unataka kahawa, unataka kofi?
Naona bado ametuweka shule kidogo. Tofauti ya superstar na mtu maarufu, au sio?
Star na maarufu
Ben Pol, nilikuwa namsikiliza, nilikuwa nasikiliza Clouds, nikamsikia Mami Baby amesema unaijua hit track unapoisikia mara moja tu, yani alikuwa anamaanisha Zai, au sio?
Sawa sawa.
Na hii ni ngoma ambayo amefanya rafiki yangu ambaye tumetoka mbali sana, anaitwa TD Hota, na ni
TD. TD Hot,
nyama.
mfululizo wa ngoma nyingine kama ya nne sijui ambayo umefanya na TD au zaidi, najua zingine zipo chimbo, sio?
Umefanya na TD. Ya, nne au zaidi. Yeah. Yeah.
Phone
Tatu,
tatu bado kidogo, yes,
bado kidogo, na hii Zai
na zingine najua zinakuja, ziko kwenye pipeline.
na nyingine zinakuja. Yeah.
Kwa nini jamaa umetokea kuwa na chemistry sana na TD?
TD nimekuwa na chemistry naye kwa sababu yani TD ukiacha na kuwa producer ni yuko kwenye team ya Ben Pol.
Oh.
Katika washauri, unajua kwenye usafiri, umeona tuna show za mikoani, tunaingia tunasafiri pamoja, tunaenda huku, tunakaa kule, tunapanga show, show zibadilike, tunatengeneza mega mix ya show, kuna party, kuna nini, tunapanga playlist. Kwa hiyo hayo mazingira tunavyokuwa pamoja, hata inapotokea idea kusema hivi mwanangu, kwa nini tusipige dude kama twist hivi fulani? Unajua zile twist, tuko mbali na studio, labda tunarekodi vitu labda kwenye simu, voice note, umeona? Kwa hiyo unaweza kujikuta ukipata idea, mtu ambaye anaweza kuidevelop yuko hapo hapo. Au yeye akipata idea, mtu ambaye anashare naye ndio mwimbaji mwenyewe. Unajua zile. Kwa hiyo mnajikuta hakuna mtu wa tatu labda kumpigia simu kuomba appointment ya studio au nini, umshirikishe hilo wazo.
Sure.
Kwa ndio maana inakuwa karibu sana kufanya kazi na TD. Tumerekodi material nyingi sana.
Okay.
Kwa sababu hiyo.
Na of course track kali sana.
Yeah, na ana production fulani unique ambazo kuna mtu mmoja akaniambia kwamba ngoma za TD live zina sound poa sana, ukitaka kuongezea na band vile ina
Kali sana.
Yeah.
sound vizuri.
Na wamematch vizuri.
Match vizuri, eh?
Yeah.
Na unapotaka kutoa ngoma, waga unaangalia mimi Ben Pol nataka nini au mashabiki wanataka nini?
Hapo kuna
Fikiria mfano kama bado kidogo ulipotoa ulikuwa una dhamiria nini?
mfano bado kidogo nilijaribu kuvaa viatu vya watu wengi according to story nazoziona kwenye habari.
Yes.
Umeona, unavyoona kwenye habari, sio mtu kavunjiwa nyumba, sio nini, sio anasema hivi vile, huyu anasema sio mikopo, sio chuo, sio nini nini, unajua.
Sure. Sure.
Kwa hiyo unapokuwa naona hizo vitu vingi, nasoma kwenye mitandao na huku kuna hiki, huku kuna kile, angalia watu wangu wa karibu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa inspired kufanya bado kidogo. Na vile vile pia wakati naitoa, kusema kweli, nilisema sitaki kusikiliza tempo ya redio.
Okay.
Yaani wakati natoa bado kidogo nilisema sisikilizi tempo ya redio. Sitaki kujua sasa hivi redio inapiga tempo ngapi. Kwa sababu kuna watu wengine wanaangalia hivyo, sema sasa hivi mwanangu tempo 100 sasa hivi.
Yes.
Kwa kila wimbo unatoka tempo 100.
Unasikia watu wanakimbia.
Mtu anaenda studio anaenda na tempo studio kabla hajapata idea.
Okay.
Unajua, au kabla hajapata mnofu wa wimbo anaenda na tempo. Kwa hiyo mimi nilisema wimbo nautoa, nataka wimbo uwe mzito, uwe na message nzuri. Sitaki kujua kuhusu tempo.
Sure.
Umeona, tempo nitafanya vile ninavyo feel, hisia zangu zinavyoni drive ndio kitakachotokea. Kwa hiyo ndio ikawa hivyo, nimeutoa ule wimbo katikati ya watu wenye matempo. Lakini nashukuru umesikika, message imefika.
Na kwa nini umeita nyimbo hii Zai?
Zai, jina la Zai, unajua muziki bwana, yani muziki yani ni kama vitu fulani, kama hisia zinatoka mbinguni, sijui yani unajua.
Za ajabu yani.
Yani unasikia muziki, unasikia vile vinanda na magitaa. Ai, oh, ai. Yani unapata mirindimo fulani
Vinaimba wenyewe.
Yeah.
ambayo inakudrive utengeneze maneno yenye ku make sense, lakini yenye sound hiyo.
Sure. Sure.
Kwa mfano unatunga unasema ayo yo Unatafuta neno unapata bado kidogo.
Bado kidogo.
Okay, bado kidogo ni neno la Kiswahili, lina maana, lina make sense.
Yes. Yes.
Linaweza kuwa developed kutengeneza story fulani.
Sure.
Kwa hiyo ndio inavyokuwa. Hata Zai imezaliwa hivyo.
Oh.
Sure.
Nice. Lakini story ya matendo aliyofanya Zai kama nilivyoimba, story ilikuwepo. Story nilikuwa nayo. Yaani kuna rafiki yangu nilikuwa naona anapitia hiyo situation. Yaani anaumia kwa mtu ambaye ameachana naye, na kinachomuumiza ni kwamba muda mchache sana yule mwenzake amepata mpenzi mpya, alafu inaonekana kama sio mpya kwa jinsi walivyoshibana, inaonekana kama ni mtu wa zamani.
Okay.
Kwa hiyo jamaa alivyokuwa anaumia, na mimi namwambia bwana, lakini si mmeshaachana? Anasema lakini haiwezekani, muda mfupi sana, yani wameshibana kiasi kile. Unajua, kwa hiyo alivyokuwa anaumia, hiyo ndo Zai ilivyozaliwa.
Okay.
Yeah.
Interesting. Barnaba, timeline ya Gold naamini ni miongoni mwa album za Bongo Flava zinazosubiriwa kwa hamu sana.
Ndio. Ndio. Sure, sure.
Tutaishika lini mkononi Gold?
Sina mamlaka sana kusema date na siko tayari kusema tarehe official kwa sababu tuko kwenye cabinet na kwenye maandalizi.
Okay. Yes.
Tulikuwa tunajaribu kumalizia pia mastering ya album pia. Kwa hiyo lakini ni Mungu akijalia ni baada ya wiki ya kwanza ya Idi, wiki inayofuata hapo katikati ndio mambo yanaweza kawa haya yamekuwa basi na kila mtu akapata, lakini promotion yake inaweza kaanza hivi karibuni. Tuko kwenye mchakato na maandalizi hapa na pale. Of course tunajaribu kufanya tofauti. Unajua sisi ni tulipata bahati tukaenda mbele kidogo kama vijana, na sisi tuko kwa ajili ya kumotivate na kutengeneza vizazi vingine vinavyokuja la vizuri. Kwa hiyo lazima tufanye vitu tofauti ili watu wadogo zetu au vizazi vinavyokuja waone kabisa kina kaka walitengeneza milango mizuri. Kwa hiyo najaribu kufanya kwenye ustadi unaostahiki, uweredi mzuri na ule umahiri, ili tunaposema gold basi mwende mtu aone huyu jamaa ana sababu za kukaa gap muda mrefu, kwa nini na kwa nini aliita gold, na mtu anaposikiza basi aone kweli ana feel ile gold vizuri. As Barnaba wanaposema kwamba Barnaba classic, basi muziki uwe nao classic.
Okay.
Lakini Mwenyezi Mungu ajalie na tupate uhai, mambo yatakuwa mazuri.
Na kuna wasanii gani so far ambao tayari wako kwenye ndani kwenye album?
People number one.
Unajua kuna kitu nilikuwa nataka kumuuliza Barnaba before.
Shawa namba moja wa Barnaba.
Sema nilipitiwa.
Okay.
Hawa wamekuwa ni washikaji kwa muda mrefu.
Yeah.
Ndio.
Lakini hakuna official project iliyowakutanisha Barnaba na Ben Pol.
Yeah. Sure. Sure.
Labda kwenye Gold tutapewa sasa, au sio?
Sasa unajua sisi ni watu ambao tukupata project ya muda mmoja ya pamoja muda mrefu, lakini tunafanya kazi nyingi za pamoja huwa.
Oh.
Na even hata chemistry zetu kwenye show mara nyingi watu ambao wanaotazama na wengine ambao wamewahi kushuhudia tunafanya sana unplugged za live pia mara moja, mara nyingi sana tunafanya pamoja.
Yeah.
Na sio tu hapa, lakini muda mrefu sema ni watu unajua wanaoshibana sana mara nyingi wanakuwa gawana mbwembwe kuliko wanaoshibana kwa fake.
Yeah.
Wana mbwembwe nyingi. Kwa sisi ni watu ambao tupo familia, yani sisi si watu wa kuigiza. Sisi tumetoka kwenye ghara moja, tumepikwa pamoja, and then tukaachana, kila mtu ameenda kwenye mishemishe zake, lakini tuko bado pamoja, tunaongea, tunakosoana, tunarekebishana. Yani Ben Pol ni ndugu yangu, sio rafiki. Mtu ambaye tunapigana, ni yule mtu ambaye akapiga bwana Beni, sasa dagaa hapa nyumbani wapo bwana, mchuzi unga umepungua, yani naweza nikampiga nikaomba 500 na angali Ben Pol anaweza akanipiga akaniambia bwana unga umekata mafuta 5, yani sio, unaelewa hivyo.
Oh, ni urafiki wa hivyo eh? Nice. Yeah. Yes.
Kuna wale watu ambao tunajuana kwa undani, tunajuana mapungufu yetu, tunakosana, tunarekebishana. Kwa hiyo hata ilipotokea utayari wa kufanya kazi yetu hatukufa, yani hatukufanya kama unaona kwa sababu jamaa bwana na collab yangu ngoma yangu yani sisi ni watu bwana, ndugu yangu kuna moja mbili tatu, sasa njoo tukae tunasikiliza muziki, tukachambua hichi, toa hichi, ingiza, turekodi the whole siku nzima tulitumia kurekodi. Imetoka hapo tukaondoka, Ben akaja akarudia tena, yani mpaka nyimbo imekuja kuisha, yani tunakagua tena tumejiridhisha. Kwa unakuta ni I'm sure tumefanya nani, ni moja ya collab ambayo kwenye albamu yangu ninaiheshimu sana.
Of course nasubiri sana kuisikia hiyo.
Kwa hiyo na inaitwa Superwoman.
Yeah.
Kwa hiyo Superwoman kwa na tumemlenga mtoto wa kike, lakini wasanii wengine wengi wameshiriki ndani.
Superwoman.
Kuna King Kaka, kuna Juliana Kanyomozi, kuna The Band, kuna Joh Makini, kuna Vanessa Mdee, na wengine ambao wengine kidogo kama wawili wa Nigeria, lakini siko official kuwataja kwa sababu bado kuna funding kidogo tunamalizia.
Hatari. Okay.
Na yote umeifanya kwa production yako yote.
Nimefanya both, nimemix.
Okay.
Studio zingine za nje zimeshiriki kama Mazua ameshiriki, Tudi ameshiriki na TT Production, Epic, Table Sound. Lakini albamu yangu watu wengi walioshiriki, tumetumia sana studio lakini kuliko wapigaji. Wapigaji wametoka sehemu.
Nyingi sana, wengine wametoka makanisani, wengine wametoka wapi, Raquel wa Nairobi. Kwa hiyo tumemix mix kidogo kwa ajili ya kupata muziki mzuri.
Oh.
Na kuna producer wengine wametoka mkoani kabisa huko walinitumia. Kuna track kama mbili nimetumia, lakini beat zitoka mkoani. Kuna dogo mmoja anaitwa Ese, yuko Tabora huko. Alinitext tu kwenye email address akaniambia, na bro, mimi napenda kazi zako, mimi ni producer na kutumia beat kadhaa, naomba uchague. Sasa nikasikiza katika beat kama sita, nikachagua mbili zikawa nzuri. Yote kutoa pia exposure.
Nice.
Na ni track ambazo nazipenda sana pia kwa sababu nilipata test nyingine mpya ambayo sijaifanya. Kwa hiyo ni Mungu ajalie tuone mambo mazuri.
Tunaisubiri kwa hamu sana. Hebu tuhame tempo kidogo.
Ndio.
Mna vitu mnafanana, japo mnapishana kwa idadi.
Ndio.
Officially nafahamu kwamba Barnaba una watoto wawili sasa hivi, Steve na Maria wa kike.
Sure. Maria. Ndio.
Alafu Ben Pol nafahamu ni baba Mali.
Ndio.
Yeah, baba Mali.
Mama Mali kakua, nimemwona then recently kwenye picha mamake, kijana anazidi kuwa handsome kabisa, au sio?
Yeah, kabisa.
Ukianza na Ben Pol, maisha yakoje mzee au kama baba?
Yeah.
Maisha ya ubaba yani yamenibadilisha sana, to be honest. Unajua mimi zamani miaka 2 iliyopita nilikuwa, of course nilikuwa tayari Ben Pol, lakini nilikuwa nachukulia vitu kirahisi.
Sure. Sure.
Sasa hivi mtu ukinipigia simu ya appointment ya kazi, na kwa sababu najijua kichwa changu kisahaulifu, na kuwekea reminder kabisa. Naweka reminder, najua Jumanne saa 3 asubuhi na mkutano sehemu fulani.
Sure.
Unajua zile. Na ikifika, na kama tulitakiwa Jumatatu tu confirm, kama hujapiga simu nakupigia simu.
Yeah.
Okay.
Sure.
Kaka, tuna kikao kesho
Vipi?
Yeah.
kuhusiana na ile kazi yako kipo.
Ni kweli.
Ushafahamu. Kwa hiyo userious wa kufuatilia kazi, kwa sababu mwanzo nilikuwa naweza nikasema kwa sababu nimeshaacha, nilikuwa kidogo arrogant, naweza nikasahau simu ya kazi.
Oh.
Siwezi yani Sky umenipigia simu ya booking, tumeishia mahali iko pending. Nilikuwa siwezi kukupigia kukwambia bwana sasa boss ile kazi yako ipo.
Unapotezea yani.
Yaani nasubiri kwamba kama kazi yake ipo, kama iko serious atapiga. Unajua zile. Lakini sasa hivi nafuatilia kazi kwa sababu pia nimekuja nimefikiria nikasema yani kitendo cha kuwa na mtoto kimenichangamsha sana.
Yes.
Nafikiria, nimeanza kuwaza hivi kama mtu amemaliza bachelor au amemaliza masters anazunguka kwenye ofisi kutafuta kazi, mimi nani nisitafute kazi? Ushanielewa?
Yeah.
Mtu anafanya follow up, ameenda kuacha CV mahali, anafanya follow up kuulizia kama CV yake imeangaliwa na kazi ipo. Mimi nani nisiulizie hiyo show yangu?
Kweli.
Ushafahamu? Unaona? Kwa hiyo nimeanza kuwaza katika upande tofauti, kuona kwamba kuna mtu ananiangalia, nataka mimi ni mzazi wa kisasa, nataka mwanangu asome shule nzuri, unajua ndoto zake ziende vizuri. Kwa hiyo akili imedouble. Hata pia nashukuru Mungu, kumbe kuna pesa nyingi nilikuwa nazipoteza.
Kweli.
Baada ya kuamka hivyo, unaona pia hata vitu vimekuwa vimebadilika, yani hata income imebadilika. Unasema inawezekana kipindi kile hizi hela ambazo labda zimeongezeka sasa hivi nilikuwa nazipoteza kwa sababu ya ule arrogant. So yeah, imekuja na blessing.
Kwako Barnaba.
Yani sina tofauti sana na Ben Pol.
Unawapenda sana. You can see kwenye
Mimi nawapenda sana watoto wangu. Mimi kama alivyosema Ben Pol, of course hamna mtu yote ambaye unatambua damu yako ya ukweli alafu ukawa usiwe proud.
Yes.
Kwa mtu ambaye uko vizuri na una dini vizuri, iwe Christian iwe Muslim, watoto ni faraja. Watoto ni moja ya starehe ya duniani. Ukiachana na kwa mwanaume, kwa mpenzi wako au mke wako, au kwa mwanamke ni mmewe, basi watoto ni furaha pili. Na mimi mamangu alikufa. So na nilipopata matatizo hapa na pale, marafiki zangu wakubwa nikikwambia unaweza usiamini, ambao nikiwaona nacheka kutoka ile moyoni, yani ile moyoni, ni watoto wangu.
Okay.
And nilipopata mtoto wa kwanza ilikuwa ni kawaida, nilipokea kwa sababu nilikuwa niko okay zaidi kwenye mambo hapa na pale na mama wangu akiwa yupo. Lakini nilipofariki mama yangu, kwa nikaa nimebaki na familia yangu upande wangu, ukiachana baba ambapo alikuwa ni mama watoto wangu na mtoto wangu wa kiume Steve. Lakini situation ambayo nilipitia kama kijana sitakangi kuikumbuka sana, lakini ninachoweza kukumbuka ni kwamba nilipataga gift ya pili, mtoto wa kike. Na aweza mimi mtoto wangu wa kike straight nilimpa jina la mamangu, namuita Maria.
Okay.
So kitu pekee napenda kwenye maisha yangu ni Mwenyezi Mungu kama alijua huyu jamaa anataka nini, yani nilipata mtoto wa kiume, as in kama baba unajua ukipata mtoto wa kiume unakuwa huko yes nina jembe. And then nikaa natamani kumuonaga marehemu mamangu sana.
Okay.
So njia pekee na dream nilikuwa nayo, nilikuwa natamani nipate tena mtoto wa kike alafu nimvishe huyu mama. So alipokuja mtoto wangu wa kike, Alikuja kwenye njia ambayo nafikiri ndio ule utayari ambao nilikuwa nikiwa nataka. So nikamvika ule umama, kwa nikimwonaga mwanangu wa kike, lakini nimemwona mamangu.
Oh.
So la vizuri. Kwa hiyo tofauti ni kubwa na sio kubwa sana kama alivyoeleza Ben Pol. Maisha yanabadilika, akili inachangamka zaidi kama kijana, na kama nilivyosema mwanzo kabisa interview, majukumu hayakimbiwi. Sifa ya kijana wote ambaye anapambana na maisha lazima uyapokee majukumu afu upambane nayo. Kwa hiyo sasa anakwambia alikuwa mwanzo alikuwa Reagan.
Yeah.
Lakini ilivyotoka baadaye akana waza hata kumpigia mtu wa si bwana show vipi? Kwa hiyo yes, kwa hiyo watoto ni sehemu ya maisha ambayo inatia changamoto, ni jukumu ambalo huwezi kulikimbia, linakusababisha ukimbie spidi tofauti na ulivyokuwa unakimbia.
Nakumbushia.
Kama ulikuwa unachapa mistari studio, inabidi uchape mara tatu yake.
Yeah.
Kwa hiyo hata mnavyoona zile creativity za ndugu yangu Ben Pol kutia uwanja wa Taifa zote zile na mseme ya zile zote zile ni moja technique ya biashara kwenye kuweka chachu ya kazi tunayofanya endelee, tuendelee kubaki.
Yeah.
Unajua biashara ya muziki na sanaa imehamia kwenye digital platform.
Yes.
Maana ni kuonekana na kusikika. Lazima uwe update mara kwa mara, uende na ulimwengu unavyokimbia. Ulimwengu unakimbia, usipokimbia na wewe unakuwa kwenye. Kwa hiyo sasa nasi tunajaribu kukimbia. Sasa bahati mbaya tumekutana na marefu ambao sasa wanatukimbiza. Ambao unajua kuna majukumu ya kimbiliki. Mama yako huwezi kumkimbia, baba yako huwezi kumkimbia, mdogo wako unaweza tu mmoja, even dada yako huwezi kumkimbia, mkeo huwezi kumkimbia, mtoto wako huwezi kumkimbia. Kuna vitu ambavyo haviwezi kukimbilika. So kikweli tumevipokea, challenge ni nyingi, upeo unazidi kukua. Na ndio wazungu wanasema don't think about yourself, think about your generation. Kwa hiyo tunatoka kwenye kuwa sisi tunatengeneza vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo hatuna ulazima kupokea majukumu, kupokea vizazi, kuendelea kutengeneza familia zilizo bora. Mengine it's a penalty tu, let's keep good music.
Na vipi tutegemee kumwona Steve tena akiingia kwenye music?
Na mimi sio ukiniuliza watoto wangu nataka wawe nani, siwezi kuchagua. Ninachokifanya ni kufanya maandalizi mazuri juu ya watoto wangu kupata elimu bora, kukaa kwenye maisha mazuri, kuishi vizuri, kupata zile tricks zote kama mtoto anatakiwa kupata. Kumchagulia anachotaka kufanya siwezi kumchagulia, lakini I wish ukiniambia nataka mwanangu awe nani, nataka mwanangu awe mtu, awe mchango kwenye kizazi kitakachomfuatia. That means akiwa doctor atakuwa mchango kwa watu wanaumwa, akija kwa pilot, lakini awe mchango kwenye kizazi kitakachomfuatia. Like baba yake nimeimba muziki, nimekuwa songwriter, Ben Pol unaona amekuwa songwriter, amekuwa mwanamuziki, anasaidia watu, vijana, unaona sasa West wanakuja, amekuwa mchango kwenye kizazi alichokuwa. So na mimi furaha yangu nije nione kizazi changu kimekuwa mchango, akiwa rais amekuwa mchango kwenye nchi, akiwa mbunge, lakini awe mchango kwenye kizazi kitakachomfuatia. Kuchoose option ni yeye mwenyewe na akili yake, lakini nitampa tu trick, elimu ya kutosha, maandalizi mazuri kama mtoto.
Sounds great.
Kama ulivyosikia Ben Pol ametumia neno zuri, anakuambia sisi ni mababa wa kisasa na lazima watoto wetu wakae kisasa.
Mwenda shule nzuri nini?
Yeah.
Na usio. Status yako ikoje baada ya kuwa umetengana au umeachana na Mama Steve sasa hivi?
Natumiaga neno hili kukwambia sana mara nyingi. Vitu vingine ni kama daraja tu kwenye maisha ya mwanadamu. Kama kijana lazima uvuke, safari iendelee. Daraja likivunjika kuna alternative nyingi, kuna mtumbwi, kuna kuogelea, kuna kuvuka na kamba. Kwa hiyo kwa vyovyote lazima tuvuke kwenye hicho kivuko, safari iendelee. Lakini mimi nachoweza kusema mama wangu bado ni rafiki yangu, bado ni ndugu yangu ambaye hawezi kuvunjika, hata aolewe kesho, nioe kesho, ni ndugu yangu ambaye hata tushaunga undugu. Heshima yake ipo kama mama watu wangu. Status yake ilipo iko vizuri. Siko kwenye commitment yote ya mahusiano kwa sasa and I'm not ready. Kwa sababu nilipopitia tayari palikuwa pananitosha. Kuanza safari mpya ya mahusiano nitaanza. Na of course kijana wa kiume sometimes nina shida zangu. I own myself, najua ninazimaliza vipi kwa sababu I'm a gentleman.
Mbona pisi kama kuna kitu
Ben Pol mbona anacheka?
No, amenielewa.
anakijua.
You know? Amenielewa.
Blaza.
Ni sisi ni vijana, damu zinachemka.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo na tuko okay.
Okay.
Tunapopata haja zetu basi tunajua tunazimaliza vipi, lakini si matangazo kusema tumemaliza hapa hapa.
Yes.
Tunajua tunazienda vipi, lakini kwenye commitment, when we came into the gold relationship, sina commitment yoyote ya mahusiano, that means niko single.
Yes.
Lakini sio single button.
Upo single lakini sio single button.
Sio single button. Kwa hiyo niko vizuri, maisha yanaendelea na mambo mengine yanaendelea. Na when I'm ready, nafikiri nilisemaga kutoka kwenye mahusiano ambayo nilikuwa na takriban miaka 9. Kwa sasa sitakuwa na mahusiano kusema huyu kwenye mitandao ya nina two options tu. Siku nitakapokuwa niko tayari kuna two options. Kumvika mtu pete uchumba au ninaoa. Hiyo ndio itakuwa ripoti kubwa inafuata.
Juu ya mahusiano.
Ben Pol na mahusiano yako na Ebitoke yako wapi? Unamuoa lini kwanza?
Issue ya mimi na Ebitoke, yani iko, naweza nikasema iko kiimani sana. Unajua kitu cha kiimani. Wanacheka. Na wao vipi wewe unanicheka?
Yeah, kiimani.
Yaani kitu ambacho kiko kiimani sana. Kwa cha kwanza namba moja, mimi nimeishi, yani nimeishi maisha yangu 100%. Vitu vyote unavyoviona, drama zote, mambo yote, mimi nakuwa na react tu kutokana na vitu ninavyoviona.
Yes.
Kwa bahati mbaya ninavyokuwa na react ndio niko kwenye interview hapo. Umeona? Sasa inaweza labda nika react ikazaa kitu kingine, ikazaa story ikawa kubwa zaidi.
Sure.
Umeona? Au labda nimekutana naye kwenye event, tunaenda pamoja, mnaenda twendeni. Umeona? Picha zikatoka nyingi, zikazaa story tofauti. Umeona? Kwa hiyo maisha yangu nimekuwa tunayaishi bila kuyachora, yani kwamba okay, sasa hizo mikutano na mahusiano na watu wengine na jinsi tunavyogongana na watu wengine haviandikwi hivyo vitu. Havikaliwi kikao kama hivi kwamba kesho sasa tufumue hili.
Yeah.
Kwa hiyo kinachotokea tu na muendelezo wake unavyoenda ni kitu ambacho kiko natural. Kwa hiyo kwa Ebitoke kwake mimi naweza nikasema kwake yeye ilikuwa ni kitu kikubwa kumuona Ben Pol, kuwa na Ben Pol.
Yes.
Umeona? Kama kwake ilikuwa ni kitu kikubwa, ni salama na ni poa kufikiria vitu vikubwa kwenye maisha, au sio?
Yes.
Kwa sababu huwezi kumfanya mtu dream big, dream big.
Dream big. Yeah.
Hata kama wewe kumiliki kikombe hichi cha Wanene ni ndoto yako kubwa, tunakuacha uwaze makubwa. Umeona? Mtu mwingine akisema tofauti, achana naye. Kwa hiyo whether unakimiliki au haukimiliki, ni vizuri unafikiria kitu kikubwa, kwa sababu umiliki wa hicho kitu unaanzia kwenye kuamini. Umeona, kwenye kukiwaza na kukiona kwamba ni chako. Kwa hiyo mimi nimeishi maisha yangu Ebitoke kwa namna moja ama nyingine, nimeona kuna potential sana pia kwake. Kwa nikaona mtu ambaye nikiona naye karibu naweza kwa namna moja ama nyingine pia hata nikamsaidia mawazo, kujengana kihisia, ki career yake, unajua fan base na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi nimekuwa tunaishi maisha yangu, nimekuwa naye, unajua, katika yaliyojiri na yanayoendelea kujiri. Yeah. Kwa hiyo
Kwa pointi hiyo inaonyesha kwamba haukuwa serious kwenye mahusiano na Ebitoke.
No, Ebitoke.
So nataka kufahamu, unahisi labda Ebitoke ha deserve kuwa na mtu kama Ben Pol?
Ebitoke ana deserve kwa 101%.
Even to be a wife?
100%, 101.
Mrs. Benadi.
Ana deserve kabisa.
Yeah.
Na ana deserve kabisa kwa sababu ufikiriaji wake, unaelewa? Sababu kwanza, speaking of Ben Pol, Ben Pol sio mtu ambaye labda anaangalia sana sijui maumbo, sijui sura nini. Mimi napenda sana kufikiria mtu anavyofikiria.
Sure.
Umeona ndoto zake, unajua.
Sure.
Original wake. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo anakuwa tayari na qualities za kuwa mke wa Ben Pol.
Yeah. Sawa sawa. So tunafanya kitu cha haraka sana hapa kinaitwa maswali matano chap chap. Chris ana ya kwake na mimi na ya kwangu. Itakuwa ni back to back, au sio?
Na majibu mafupi.
Na majibu mafupi sana, ala usihangaike sana. So mimi nitaanza na Ben Pol. Kuna wimbo gani ambao ulikuwa unauaminia sana ukiwa studio, alafu ulivyotoka uka flop vibaya, yani ukagoma ukafanya vibaya?
Unaitwa Upendo.
Oh.
Ulikuwa unaitwa Upendo. Nilifanya 2010 na ngapi? 13 au 14, sikumbuki vizuri.
Flop vibaya. Ulikataa kabisa.
Uli flop. Alafu pia kwenye interview ulipigwa sana mikuki. Unajua nilifanya kwenye interview kubwa ambayo watu wanaaminika.
Okay.
Yaani umeenda kwenye TV radio station ambayo watu wanawaamini balaa. Unajua? Kwa hiyo mtu akicriticize pale, akikuua ule wimbo.
Yeah.
Yaani followers wao wote wanaamini, wanaanza kuwaza ule wimbo katika sikio baya.
Sure.
Kweli, lakini mkini ka wimbo kweli kabaya. Unajua? Ule wimbo uli flop na mimi nilikuwa nimeswitch sana, nilikuwa nimejaribu kufanya fusion moja hivi ya muziki kama coastal kama Ilikataa ule wimbo, ulikataa.
Yeah. Sawa.
Na nilikuwa nauaminia.
Ni star gani Bongo hujawahi kukutana naye? Yaani ni star ambaye yuko Bongo na hujawahi kukutana naye kabisa?
Star wa Bongo ambaye sijawahi kukutana naye.
Ushakutana Kiamura wewe?
Kiaramula, nafikiri nimeshakutana na Kiaramula. Hivi mimi nimeshakutana na King Majuto? Inawezekana sijawahi kukutana na mzee Majuto.
Okay.
Inawezekana, sikumbuki mazingira ambayo nimekutana na King Majuto.
Sawa sawa. Barnaba, ni wimbo gani uliouandika, kwa sababu najua wewe ni songwriter pia, ambao unauaminia your best?
Ndio. Ni ule wimbo wa Lina unaitwa Lonely.
Lonely.
Ni one of the song ambayo niliwahi kuandika na imebaki naikumbuka sana.
Okay.
Ili swali nakuuliza Barnaba, nitapenda tu nijibu yes or no. Sawa? Ikitokea leo Amber Lulu, sawa, akahitaji kuzaa mtoto na wewe, are you ready for that?
Yeah. It depends what we benefit.
Kuna benefits kwenye swala la mtoto?
Yeah, ni makubaliano watu kuzaa, hujazungumza ndoa, ikitokea nataka
Yeah,
Yeah.
tuzae.
nataka mzae.
Huwezi jua labda alipotoka madokta amemwambia una mechi, mbegu zako zina mechi na mtu fulani tu, na mimi nataka nimsaidie, nitamsaidia.
Okay. Ben Pol, ni kitu gani kati ya tweet ya Alikiba uliomchana na picha za mafuta kabla ya wimbo wa tatu uliooga matusi kuliko tukio gani kati ya hizo mbili?
Naam.
Tukio gani ambalo ulioga matusi zaidi baada ya kufanya?
Nafikiri la picha.
La picha. Okay.
La picha nilioga matusi zaidi.
Okay.
Yeye mpaka nilikuwa napigia simu, kaka nifanyeje? Napigia simu mabro wangu, napigia simu. Ilibidi nilizima simu siku kama 4 hivi au 5.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa unajua mimi na saa nyingine ni mgumu sana kusema no kwenye vitu.
Yeah.
Unajua? Kwa hiyo sasa mtu atanipigia simu ya interview, na unajua tena bongo na Marekani tofauti. Mtu kusema kibongo bongo, kusema kwamba I say sitaweza kukujibu. I say siko tayari ina sound tofauti.
And that sound rude na unaringa.
Ina sound rude, ina sound mashauzi, unajua.
Yeah.
Au mtu anakuita kwenye interview, bwana nakuomba wiki hii basi siku moja uje kwenye interview, afu wewe uko tayari kuongea. Mtu anaona tuna support hapa, tunapiga muziki, tunamuita interview, hataki. Kwa hiyo inakuwa ngumu yani inabidi unapata tabu sana kukataa interview.
Sure.
Hata kama hauko tayari bado hauko kwenye state nzuri ya kuongea. Kwa hiyo unajikuta tu kwamba bora labda usipatikane au vipi. Kwa hiyo lakini huku chini chini nilikuwa natafuta sana courage ya kuongea na nini niongee na inakuwa kuwaje. Kwa sababu saa nyingine una picture kitu mbele kinakuja kuwa vice versa, hujapata kuona.
Yeah.
Cool.
Unajua, kwa hiyo ilitokea hivyo pale.
Okay.
Na kuna muda lazima comment, Tidi yote ananipigia ananiambia usizime comment. Usizime comment, acha comment, matusi hayo ni yako.
Yaoge baba.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo yeah.
Okay.
Ushawahi kugombana na msanii mwenzako whether na location au sehemu yoyote?
Mimi
Yeah.
moyoni mwangu sijawahi. Inawezekana nilimkosea mtu hajaniambia labda akakasirika, lakini mimi moyoni mwangu sijawahi kuruhusu ikabakia hivyo hivyo.
Sure.
Kama ni mimi nilikosea lazima nilimuomba msamaha hapo hapo. Kama nilikosea sikujua, basi ndo sijui mpaka sasa hivi. Lakini naona kama haijawahi kutokea labda.
Mm-hmm. Barnaba, umeshawahi kupigwa tofali ama aka kuwa blocked na msanii mwenzako Instagram?
Ukimaanisha labda nichambulie kidogo.
Kwamba msanii labda umemkera au nini akakublock wewe ukaona kani block huyu bwana.
Haijaitokea.
Haijawahi tokea.
Yaani kitu kibaya au kizuri, kwanza mimi sijawahi kuwa na tabaka. Yaani mimi na Ben Pol tu tofauti. Mambo ya matim si nini hatunaga hizo mambo yani. Sisi kila mtu wa kwetu na uzuri tuna njia zetu, kwa hiyo sikumbukagi block ya msanii.
Nice. Yes. Okay.
Japokuwa mimi huwa na block watu sana na ni system huwa naipenda sana.
Okay.
Na kuna star hotel ushamblock?
Sijawahi kumblock star yote. Yaani mtu tu labda anikosee na hiyo mpaka imefikia tu na kublock. Sijui umefanyaje yani. Ila kwa wasanii wenzangu sijawahi kumblock na sina.
Ni kweli unapenda warembo wenye rangi nyeupe?
Hapana, mimi napenda mrembo wote alikuwa tu mrembo. Na kuje watu wasitafsiri vibaya. Kupenda unaruhusiwa juu. Mtu yote unaruhusiwa kumpenda. Naweza nikakupenda.
Kimahusiano namaanisha. Kuwa naye kimahusiano.
No. Kupenda unaweza ukampenda mtu yote. Mapenzi unampa mtu?
Upendo, you can love everybody, yani unaweza ukampenda mtu yoyote, unaruhusiwa. Mwanamke mnene nampenda huyu, mwana macho mazuri nampenda, lakini mapenzi unampa mtu mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo mimi upendo wangu uko kwa mwanamke yote aliyekuwa mzuri, mrembo, naweza nikampenda, lakini mapenzi yangu yanaenda kwa mtu mmoja, na huyo mtu bado sijajua ni nani.
La mwisho kwa Ben Pol, umeshawahi kuwa stalker ama kumfuatilia msichana Instagram, kila anapopost una scroll, yani hata picha 10 alizoweka
Kulike zote.
unamfuatilia, yani like unakuwa kama stalker, yani unamchungulia sana?
Mambo ya kila siku.
Okay. Sio mambo ya ajabu hayo.
Sio mambo ya ajabu kaka.
Okay.
Naangalia. Naangalia, yani ni mwangaliaji mzuri.
Okay. Nice. Umekuwa honest. Chris, umebakiza ushamaliza?
Labda kwa Ben Pol, nataka kufahamu Jux ni mshikaji wako nje na Barnaba. Kitu gani labda akikifanya Jux huwezi ukamsamehe kabisa?
Kwa mimi?
Yeah.
Unaweza kifanya siwezi kumsamehe. Kutokumsamehe hiyo ni kitu tofauti.
Au labda itakuchukua muda kumsamehe.
Yaani kwamba nisimsamehe. Mimi lazima nikusamehe tu. Tunaweza tusikubaliane kwenye kitu fulani, au wewe ukaona kwamba hii bora ufanye kwa mtindo huu, mimi nikaona hivyo sio sawa. Tukawa tumeshindwana kwenye kitu hicho specifically, lakini tukawa tumesameheana, yani roho nyeupe, tukafanya mambo mengine kama brothers vile vile.
Back to you Barnaba. Mama Steve leo akija ku apologize anataka kukurudia, muwe kama zamani, yaishe. Uko tayari? Yes or no?
Sasa hivi ni vitu vangu private, na hata akiomba msamaha, kwanza mimi aishaniomba msamaha muda mrefu. Na ndio maana kitu ambacho weza mimi hata Sky nishamwambia, kitu pekee nafurahi kwenye maisha yangu ni kumuona mama watoto wangu anafurahi na yule mpenzi wake. Ni kumuona yule jamaa anampa furaha mama watoto wangu, nafurahi sana. Because mimi ni yangu ni kumuona mama watoto wangu anaendelea kuwa happy na ile furaha ambayo nimemzoea nayo. So as long as yule jamaa anaendelea kumpa happy, na mimi nafurahi sana, maana yake move on for good na we are good for good. Kwa hiyo msamaha wangu ulishatoka, roho imeachilia muda mrefu, we are good for good.
Okay, so very interesting na asanteni kwa honest answers, majibu yenye uaminifu na ya kweli. Nafahamu kwamba mmeishi pamoja, mmepitia THT pamoja, mna historia kubwa sana pamoja. So sio kitu kigumu kwa Barnaba kuimba wimbo wa Ben Pol na Ben Pol vile vile kuimba wimbo wa Barnaba. So tunawapa uhuru. Tukianza na wewe Ben Pol, hebu tupe kidogo sana ngoma ya Barnaba ambayo unaipenda.
Poa. Napenda nyingi, lakini taimba Lover Boy.
Okay.
Taimba Lover Boy. Tanipigia back vocal kidogo au sio?
Ndio leo hamna gitaa, right?
Gitaa tumeacha.
Too bad.
Kwenye life watu wengi wanafeki, yule wa nyuma ali
separate.
Maisha sio lazima kudeti na videnti. Come on, kama ni gari kwako nimefunga breki, na pendo langu kwako halielezeki, kwako si eti wala si feki,
siko true indipina wale mbufeki.
Najua ushaumizwa mengi sana, ushakutana na heartbreaker, ila sio mimi. I'm a good boy. Hisia zako mpenzi wangu, mwisho siku kwacha ukilia, mapenzi ukachukia, ila sio mimi. I'm a good boy. I am a good boy. I am a good boy, good boy. Come on. Don't call me lover boy. Don't call me lover, lover, lover boy, baby. Don't call me lover boy. I am an innocent baby.
Nice, umetisha sana. Unajua najaribu kuimagine collab ambayo itatokea kwenye album ya Barnaba.
Umepata ladha kidogo kitakachotokea. Back to you Barnaba.
Okay. Maisha yangu mi nishafanya vingi na
kukutana na wengi,
hata warembo nao
wengi la
tulimewazi, uzuri sio sura ma pozi na maumbile kama wengi wanavyodhani,
bali ni nzuri tabia, hekima na ukarimu wako,
busara na imani. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda hadi mwisho wa uhai. Nikikupata milele nitafurahi, nitaimba na kupenda Hadi mwisho wa uhai.
Hadi mwisho wa uhai.
Yeah.
Mmefanya mazoezi nini kabla ya kuja hapa nyinyi?
Noma sana.
Sisi tuko pamoja muda mwingi.
Hapana kabisa.
I see. Ladies and gentlemen, Ben Pol pamoja na Barnaba. Hope umeenjoy show ya kwanza kabisa ya SnS and Wanene Special. Mimi naitwa Frederick Bundala SK Wizi, anaitwa Chris Favors.
Chris Favors, yeah.
Naamini kwamba katika next episode pia tutakuwa na kina nani hapa, lakini najua utatuunga mkono, au sio? So hadi next time.
Lakini usisahau vile vile kutufollow kwenye social networks, Instagram kama Simulizi NaSauti, the same with Skywalker Tanzania, Chris Favors, Barnaba.
Class.
Hao wana followers milioni 1, hawataki kuombaomba nani, au sio? Lakini anyways, Barnaba Classic and Ben Pol, I'm Ben Pol, sio?
Big time. Yes.
Ciao.
Sasa kuwa karibu zaidi na SnS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.